Nani mwingine hapa hajazungumza?
Mimi mwalimu. Ah, kumbe bado.
Sawa, karibu, karibu,
Mimi
karibu. Ndio,
asante sana mwalimu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umezaliwa duniani wewe mwalimu Fred Mo.
Amina. Ah, ndio, asante sana.
Unajua walimu wako wengi, walimu tupo wengi, lakini sio kama Fred, sio Fred Ma,
Mhm.
kwa sababu una moyo ambao umepitiliza.
Mm.
Mwalimu ambaye hana hasira, mwalimu ambaye muda wote yuko tayari kusaidia.
Ndio.
Wangekuwepo walimu kama wewe sijui wangapi hapa duniani, kungekuwa raha sana na hakuna mtu ambaye angefeli.
Oh, asante.
Unaona eh?
Ndio,
Ilifika mahali mpaka mwenyewe nilikuwa naona aibu hata ya kukuuliza, maanake niona msumbufu, lakini bado ukawa unanitia moyo mm.
ndio,
Kwanza nikushukuru sana kwa muda wako, kwa haya maarifa ambayo umetupa. Ni maarifa makubwa sana kwangu mimi. Najua sijafanya vizuri ambavyo nilipaswa, kwa sababu nilikuwa na majukumu mengi.
ndio.
Wakati huo nilikuwa na darasa online, ndio maana wakati mwingine nachelewa, kwa hivyo nikawa siwezi.
Wewe ni kama Profesa Kitojo, mnafanana majukumu yenu hivyo hivyo na hivyo.
Nilikuwa na darasa alafu yalikuwa ni muda ule ule unaanza saa 2 na mimi na darasa linaanza saa 2 na kuendelea.
Ndio,
Kwa hiyo wakati mwingine ilikuwa ni shida, ndio maana nimekuwa slow learner sana, lakini nikuhakikishie kwamba nikipata muda mimi nitakuwa mwanafunzi bora na sitaki kukuacha, nitaenda na wewe, na hata kama ungesema nirudie kwa hela nyingine nitarudia, ili tu nifike pale ambapo ninapotaka kufika.
ndio, ndio, ndio. Shukrani sana madam. Ndio.
Lingine nimekutana na marafiki wengine huku katika kundi wa marafiki wema. Kupata rafiki ni kitu ambacho ni cha gharama sana. Nimefurahi sana kwa kweli, na bado naendelea na hii hatua inayofuata. Sijui utanivutaje, nahitaji kama siku 2, yani solid 2 days niweze kutoka kule nilikokuwa nifike hapa ninapotaka, alafu niendelee hivyo.
Mm. Sawa basi, kwa kuwa tupo tutashirikiana, hakuna shida.
Asante sana mwalimu, na naweza kusema mengi au nikakuandikia kitabu.
Shukrani sana madam.
Asante sana, nashukuru, tuko pamoja, yani mpaka yani unapokwenda nipo, ulipo nipo.
Shukrani. Asante. Nashukuru sana kusikia hayo maneno ambayo yanatia moyo kwa kweli. Asante sana.
Ndio mwalimu.